Wanafunzi wa chuo cha A3 Institute of Professional Studies iliyopo ndani ya taasisi ya WIPAHS wamechukua hatua ya kujiajiri kwa kuanzisha biashara zao wakiwa chuoni. Mwalimu wa chuo cha CTTC iliyopo ndani ya taasisi hiyo, Raphael Athanas, aeleza umuhimu, sababu na mfano wa Rais Julius Kambarage Nyerere alivyozungumzia swala la biashara kwa wanafunzi wa chuo wakiwa chuoni.
Umuhimu wa mwanafunzi kujikita katika masuala ya ujasiriamali kipindi akiwa chuoni ni kitu kizuri sana, na ndio kitu ambacho wakati mwingine kinahamasishwa kiweze kufanya nini, kiweze kufanyika. Kwa maana gani sasa? Hata sisi tukiwa vyuoni, tukiwa tunafundisha, tunawahimiza wanafunzi waweze kujikita katika hayo masuala. Kwa sababu gani sasa? Kwanza mwanafunzi anakuwa anajihusisha na mchakato wa maisha toka akiwa wapi? Toka akiwa shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu inatakiwa kuwa mchakato wa maisha yote toka mtoto akiwa shule. Mimi kwa mfano JK Nyerere alianzisha pia hii issue ya ujamaa na nini na kujitegemea kwa kuwataka vijana wasifundishwe kutegemea ajira, lakini wajifunze maisha toka wakiwa wapi? Wakiwa shule. Kwa maana ni kwamba kujihusisha na ujasiriamali wakiwa shule inahusisha moja kwa moja na maisha yao ya wapi? Ya nyumbani. Hata kama akimaliza shule, akimaliza chuo, atakuwa na uwezo wa kuendesha nini? Wa kuendesha biashara bila shida.
Kwa upande wa wanafunzi wa chuo hicho wanaosomea uuguzi na ukunga, wameeleza vitu vinavyochochea kufanya biashara wakiwa bado chuoni.
Kwanza mimi ni wakala ambao kwa upande wangu najivunia kwa kazi ambayo naifanya, na kilichonifanya mpaka mimi nifanye hii kazi ni ile tu kuona ile distance wanafunzi wenzangu wanavyohangaika. Kuna wakati ni usiku wanahitaji kupatiwa bando, mtu anakuwa yuko mbali. Sasa kwa ajili ya kufanya mambo yawe rahisi zaidi, unakuta katika kada zetu hizi ambazo tunasoma katika hiki chuo, unakuta of course kwa mwanafunzi ambaye yuko chuo anahitaji angalau bando kwa ajili kuna vitu aweze kuvisearch mtandaoni, aweze kuvipata kwa wakati mwafaka. Mimi nikaona ni kama chance kwangu mimi kuweza kuanzisha hii biashara kwa ajili ya kuwasupport wenzangu na pia kwa mimi kukimu baadhi ya mahitaji ambayo yako kwenye uwezo wangu, kuliko ni ile kila wakati nampigia mzazi, "Bwana, nisaidie kitu fulani," inakuwa sometimes changamoto. Of course ni sehemu ambayo inanisaidia mimi kama mimi na kwa wanafunzi wenzangu pia, na kwa wale wengine ambao wako nje ya wanafunzi pia nao nawakaribisha, kwa sababu huduma huwaga wanapata inayofaa.
Jambo ambalo limenichochea mimi kufanya biashara ya kuwa ninasoma. Cha kwanza, biashara ninazofanya mimi ni biashara ambazo hazihitaji uwepo wangu. Kwa kama hazihitaji uwepo wangu, kwa hiyo hapa inanipelekea ya kuweza kuchambua sehemu gani niwekeze katika biashara yangu ambayo haitahitaji uwepo wangu. Kwa ile pale inanichochea, kwa hiyo naweza kumanage upande wa kusoma pamoja na upande wa biashara.
Naye kati ya mmoja wa wanafunzi hao ameendelea kwa kueleza jinsi gani biashara inavyomsaidia kitaaluma.
Kwa upande wa taaluma, of course inasaidia katika nyanja kubwa nyingi nyingi tu. Of course kuna wakati ambao unakuwa ni emergency au ni wakati wa dharura kuto kumpigia mzazi, mwambie, "Bwana baba, nitumie hela kwa ajili ya kwenda mfano kuprint." Of course kuna siku ambazo tunajua mzazi ni sehemu ya kukosa pia katika utafutaji. Hivyo kuna wakati anakosa, hivyo kutake advantage kama mimi ili niweze nikafika sehemu ambako nahitajika. Nachukua kiwango, nakata kiwango kadhaa katika ile hela ambayo nilipata kama sehemu ya faida kwa ajili ya kukamilisha hizo siku, ili siku mzazi akinitumia niweze kuifanya kuibageni sehemu ambako niliacha hiyo. Hivyo upande wa taaluma inasaidia mambo kama ya kuprinti, kutafuta karatasi kama inahitajika kama za kistadi, nazitumia hizo hizo hela kuzipata. Hiyo upande wa taaluma of course inanisaidia katika asilimia kadhaa.
Nikiripoti kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, Zaina Rashid, A3 TV.